Mwana HAS_BILLION, moja kati ya mambo mazito ambayo BurnaBoy anasherehekea right now ni tuzo ambayo imeweza kumfikia kwa mara ya kwanza. Tunatambua kwamba mwaka 2020, of course kuingia 2021, karibia dunia nzima imeweza kutetereshwa sana na janga la corona. Ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yaliweza kutupa wakati mgumu sana. Lakini pia of course kwa wale ambao walipata fursa ya kuweza kukutana na hili, najua pia atakuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuona ni kwa namna gani ambavyo corona iliweza kuiathiri industry nzima ya mziki. BurnaBoy kwa mara ya kwanza ameweza kuipokea tuzo yake kutoka of course kwa moja kati ya waandaaji wakubwa zaidi wa tuzo, na ameweza kushare na sisi pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akionyesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufurahishwa na tuzo kuweza kumfikia kutoka nchi ya ughaibuni. Ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kutujuza wana HAS_BILLION ya kwamba ile tuzo ambayo mliipambania mkaipambania kwa ajili yangu tayari finally nimefanikiwa kuweza kuipokea na hiyo tuzo ipo mikononi mwangu. Ameandika of course ujumbe ambao unasomeka hivi: "Early morning deliverers from across the pond, P-O-N-D-I, across the pond. My parents prayed for excellent children, not houses, cars or things. They asked my sisters for stellar degrees. One got a first class in finance and the other a distinction in engineering. They asked me for a Grammy, and here we are. I'm a product of sacrifice, so thank God and thank you all again. I'm the product of sacrifice. Thank you God and thank you all again." So ni ujumbe mzito sana ambao BurnaBoy ameweza kuacha kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram mara baada ya kuweza kuipokea tuzo ya Grammy. Kwa wale ambao labda inaweza ikawa imetoa ngumu kuweza kuelewana, basi naomba nirudishe kwenye lugha ya Kiswahili nisome kama ambavyo yeye ameweza kuiandika pia. Ameandika hivi: "Mapema sana ikiwa ni majira ya asubuhi, nimeweza kuzipokea hizi kutoka huko." Lakini pia akaachia emoji ya kusema "Oh God", emoji fulani hivi ya kuonyesha kwamba imefurahishwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. BurnaBoy pia mwana HAS_BILLION sio kwamba ameishia hapo tu akawa amemaliza. Oh no, aliendelea pia kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya familia yake, dada yake, ndugu zake na watu wengine pia ambao wako kwenye familia zao nchini Nigeria na duniani kote, ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine ambazo mwana HAS_BILLION anapatikana. Akasema hivi: "Wazazi wangu huwa wanatuombea mema, yani wazazi huwa wanatuombea mema watoto wao, huwa hawatuombei mema kwa ajili ya majumba ama kwa ajili ya magari ama kwa ajili ya vitu. No, huwa wanatuombea mema sisi watoto wao. Waliweza kumwombea dada yangu Stella ili aweze kupambania degree, lakini pia kuna mmoja ambaye alifanikiwa kuweza kupambania degree nzuri ya masuala ya kifedha zaidi, kiuchumi zaidi, lakini pia mwingine alifanikiwa kuweza kupata a distinction, moja kati ya vitu ambavyo tunavitem kama mafanikio kwa mwanafunzi ya kielimu zaidi kwenye ulimwengu wa wahandisi, unasema wahandisi ama mainjinia. Mainjinia ni kwa lugha najua ya Kizungu, wahandisi. Sasa inategemea ni wahandisi gani, wa majengo, wa kompyuta ama vitu vingine vyote. So ni moja kati ya vitu ambavyo aliweza pia kuviandika. Lakini pia BurnaBoy ya kuishia hapo, mwana HAS_BILLION alienda pia mbali zaidi, akasema hivi: "Kwa upande wangu mimi, wazazi wangu waliniambia kwamba nipambane mpaka niweze kupata tuzo ya Grammy. Yes, na hiyo tuzo ya Grammy ambayo aliweza kunituma iko hapa, yaani ndo hii mnayoiona." Kwa kifupi, Mimi ni zao la mapambano, mimi ni zao la kujitoa sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ninawashukuru nyie ambao mmeweza kufanikiwa kuweza kufanikisha hii tuzo kuweza kufika hapa ambapo imeweza kufika. Mimi kazi yangu ningesema mwana HAS-BILLION ni kumsogezea hiki ambacho kimeweza kujitokeza na hiki pia ambacho BurnaBoy ameweza kushare na sisi kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram. Lakini pia BurnaBoy aliweza kutuonesha namna ambavyo ilikuwa imeandikwa. Kwa wale ambao labda hawakupata fursa ya kuona ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa imeandikwa, ilikuwa imeandikwa na inasomeka hivi: National Academy of Recording Arts and Sciences, BurnaBoy Best Global Music Album of 2020, Twice as Tall. Tunajua kwamba BurnaBoy aliweza kuachia pia hiyo album eh? So kama ametuambia kwamba hii album ameweza kuipata ama hii tuzo imeweza kutolewa kwa ajili ya hii album ambayo aliweza kuiachia ambayo inaenda kwa jina la Twice as Tall, TWICE na AS Tall TALL, Twice as Tall. Moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS-BILLION nimepata fursa ya kuweza kuvisogeza, lakini pia BurnaBoy aliweza kushare na sisi pia picha ambayo ilikuwa ni ya video akiwa yuko ndani ya studio anazungumza baadhi ya vitu, na ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo pia najua wana HAS-BILLION alipata fursa ya kuweza kukutana naye. Labda kwa mwana HAS-BILLION ambaye hakupata fursa ya kuweza kukutana na kile ambacho alikuwa anakizungumza, basi mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita, nitashare na wewe pia video uweze kutazama ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ana enjoy tuzo ambayo alikuwa ameipokea. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na kazi yako mwana HAS-BILLION ni kuhakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili usiwe unapitwa na update ambazo tutakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.